Kwa miaka mingi kaunti ya Uasin Gishu imejivunia sana kilimo cha mahindi humu nchini, ikiwa kaunti ya pekee ambayo huzalisha takriban magunia milioni 5 kila mwaka. Hata hivyo, kuna changamoto chungu nzima zinazowakumba wakulima, miongoni mwao yakiwa mabadiliko ya anga na hata bei ghali ya pembejeo za kilimo. John Wanyama ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Uasin Gishu, mbali na kuwa ni chimbuko la wanariadha tajika ulimwenguni, kaunti hii pia inajivunia kwamba ni eneo ambayo inazalisha chakula kingi sana humu katika taifa hili la Kenya. Na pia usisahau kwamba kwa kila mwaka kaunti hii pekee huzalisha takriban mahindi milioni 5 tu kaunti hii pekee. Lakini sitasema mengi, ninaye msimamizi wa wakulima katika kaunti hii ya Uasin Gishu, Bwana Arap Menjo, pengine utuelezee mnajivunia vipi kama wakulima, wewe ukiwa mmoja wa wale ambao unawasimamia, mwenyekiti wa wakulima katika kaunti hii, unajihisi namna gani kuona kwamba wakulima wao ndio wanalisha taifa la Kenya?
Wakulima wako na matatizo ambaye inahitaji serikali kufanya juu chini kuhakikisha ya kwamba wanaweza ku address, kwa sababu cost of production imekuwa ikienda juu mno, na hii imechangia mara mingi upate wakulima wengi wanaanza ku reduce the acreage ile wanapanda mambo ya mahindi. Unakuta sehemu zingine sasa wanaanza kupanda miwa, sehemu ingine sasa wanapanda vitu vingine, I mean, mamea mengine tofauti tofauti, kusudi tu wapate faida ya kutumia. Na ujue ugali bado ni ile staple food ambayo inatakiwa Kenya hii. So mi naona serikali isipofanya juhudi kuhakikisha ya kwamba wanalinda wakulima hawa kwa njia ambayo inaofaa, mi naona itabidi chakula nyingi ambayo itatumiwa Kenya hii iletwe kutoka nje, kwa sababu saa hii hata kama wameleta mbolea ambaye ni subsidized, unakuta sasa bado mafuta iko juu, unakuta machinery imeenda juu, hii vitu yote cost of production haijaenda chini. Nao wengine nao wako na mashamba kweli, yes, lakini hawana fedha. Sasa ile pesa ambayo walikuwa wanapata ni kutoka kwa AFC. Hiyo ni ile ni section ambayo ilikuwa inapeana loan ambayo iko na riba ya 10%, na hiyo ndio mara mingi huwa nasaidia wakulima. Cost of production ya kila kitu, unajua sasa vile shilingi na imetorora vile iko, kununua sasa spares imekuwa juu, na unajua hiyo spares imekuwa tax na inatakiwa iwe duty free.
Naam, asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu, Arap Menjo, ambaye anasema kwamba wale ambao ni watunzi wa sheria kwenye bunge, hawa wakiwa bunge, basi waweke bajeti ambayo itaangalia kwamba wakulima wanalindwa, wanatunzwa, ndiposa pengine uti wa mgongo ambao ni kilimo katika taifa hili ili iendelee kulindwa na kutunzwa kwa chakula cha Wakenya. Kutoka kwangu sina la ziada, kwako studio.